Mbinu za timu pinzani. Umenielewa? Kwa mfano kesho baada ya
Rudia kwanza kauli yako.
kauli yangu nasema hivi, kama Uchebe Yanga, nisikilize vizuri. Umenielewa? Simba ndio anayetumika kuhakikisha majeruhi Yanga wanakuwa wengi, na anawafuata wachezaji wa timu pinzani kuongea nao kwamba tutawapa kiasi fulani cha fedha, hakikisheni mnaumiza wachezaji wa Yanga. Umenielewa?
Simba wanatoa vibunda kwenye timu baadhi.
Wanatoa fedha kwa timu pinzani kuhakikisha sisi tunakuwa na majeruhi mengi ili tushindwe namna ya kubeba ubingwa. Sisi hatuwezi.
Kwa majeruhi ya Yanga wamechangia Simba.
Timu kubwa hii.
Wamechangia Simba majeruhi yote ya Yanga.
Majeruhi yote ya Yanga unayoona ni Simba anahusika.
Pacome, Aucho wote.
Pacome, Aucho na wengine unaoona hadi nani Max Nzengeli, nani not Max Nzengeli, Yao Kouassi ni Simba.
Simba kati ya kibunda Azam, kati ya kibunda Tabora.
Kati ya Kibunda Tabora, kati ya Kibunda Azam, kati ya Kibunda Fountain Gate. Lakini sisi Yanga ni timu kubwa, ndio maana tuendi papala papala, kodi tunazijua.
Kodi mnazijua.
Sasa na sisi tutacheza mechi zao,
Na duniani.
malipo ni hapa hapa, malipo tutacheza mechi zao.
Duniani. Mnachezaji?
Wao wanatumia wapinzani kuwapa fedha ili watumizie wachezaji wetu. Tutaona pale kwao watabaki nani, tutaona pale kwao atabaki nani.
Atabaki nani?
Tutanyoshana, tutatiana adabu, tutaelimishana hapa mjini. Lazima.
Juana hapo kati.
Mimi nasema, si mimi nipo, mimi nipo, mimi nipo.
Wewe upo. Chebe Yanga.
Simba hawezi katika hizi game walizobaki nazo, tutatia mkono wetu. Hakuna kubembelezana, hakuna kuleteana utani hapa. Serious, lazima tuweke mguu wa shingo.
Lazima muweke.
Lazima. Wanakuja wasijifanye wana vimdomo utafikiri vishungi vya sigara. Wanajua sisi hatujui. Tunawajua, tunawatambua, tunaelewa nyenzo wanazotumia. Sasa hivi wameanza kudili na wapinzani wetu. Nyinyi hamwezi kumfunga Yanga wala kumzuia Yanga. Namna pekee ni kumuumiza Yanga wapatikane majeruhi wengi.
Umejuaje zote hizi?
Ala, sisi wajinga sisi.
Umejuaje? Au mna watu wenu mmewahifadhi?
Tunajua wanachokifanya.
Au mmetega kuna watu kule?
Tumeshatega, tumeshajua mipango yote imevuja, iko hapa na tunafuatilia mpaka sasa hivi mipango yao, kila anachokifanya. Nataka nikwambie, game tunayoenda kucheza na JKT wameshaongea nao. Tumieni hiyo game kuwaumiza wachezaji wengi wa Yanga.
Acha, hapo wanajeshi wale.
Tunajua mpaka aliyeongea naye, mpaka aliyompa hela advance.
Zitakuwa shughuli na JKT jinsi walivyokomaa wale, zitakuwa balaa ndani.
Wewe sasa ndio watakuja kutuambia JKT tutamfumua vibaya. Tunaenda kule Tanzania Prison kule. Umenielewa? Tunammaliza. Watatuambia. Watatuambia. So wanajitia jeuri. Tutawaonyesha show. Hayo majeruhi wanayotuletea sisi tutawarudishia wao.
Na msiwarudishe.
Tunawarudishia wao.
Na msiwarudishe.
Na watajuta.
Na msiwarudishe.
Na watalia. Mimi nasema, mimi Uchebe, tutawarudisha majeruhi kwao. Wana Yanga popote mlipo, kuweni makini na hili. Tuamke katika hili. Tusiwe wajinga hata kidogo. Hawa jamaa zetu wamepanga mipango sisi tusiwe mabingwa. Namna na pekee ya kutufanya sisi tusiwe mabingwa ni kuumiza wachezaji wetu na kutumia timu pinzani, na sisi tuwarudishie majeruhi. Tunarudisha majeruhi.
Mnatumia timu na nyie?
Twende tutajua.
Timu gani?
Twende.
Shirikisho au kwenye ligi yetu?
Tunacheza timu yetu, tuna timu yetu. Tutaweka majeruhi anarudi kwao.
Au Stellenbosch ya South huko?
Tunarudisha majeruhi kwao. Hatuwapi kodi mapema, wala si mabongo nyenye, wala si maandazi.
Maandazi.
Tunaonyesha show.
Simba kwa maandazi.
Maandazi kabisa.
Mfalme yule.
Mfalme wa nini?
Jibi tena nakwambia sasa hivi wao ni mfalme.
Sikiliza. Aache.
Hawaonewi kizembe.
Ngoja, sikiliza. Mfalme unatamba nusu fainali ya kwanza toka umezaliwa.
Finali.
Unatamba nusu fainali ya shirikisho, tena kombe la wanawake. Umenielewa?
Kombe la.
Mimi nacheza fainali nilitokea nafasi ya tatu au ya nne. Nacheza fainali nilikuwa nafasi ya tatu au ya nne. Leta hoja za msingi hapa.
Ana hoja hapo.
Ana hoja.
Wewe mshindi wa tatu na wa nne na sana Coastal Union unanilinganisha mimi niliyotoka klabu bingwa? Inawezekana? Akapimwa akili.
Au unampa ushauri aje kwako, aje kununua simu kali ili aende akanini akaangalie vizuri.
Ndio maana nimemwambia, nilishaambia watu wangu wa Simba, mnatumia viswaswadu. Umenielewa? Njoo nunua smartphone kwangu.
Kwa Uchebe Yanga.
Tena mimi nakupa bei ndogo. Umenielewa? Wenye akili wachache wameanza kuja kununua simu kwangu na nawapa kwa bei ya promotion. Umenielewa? Wanaperuzi na kudadisi. Ninavyoviwaambia mimi ndo anaenda kuona majibu ndo hayo. Simba wakajue wapi mpira katika hii nchi. Ndio maana nakwambia katika timu ambayo inatumika kuharibu mpira katika ligi hii yetu au katika nchi yetu ni Simba peke yake.
Peke yake. Lakini timu zipo nyingi.
Timu sikiliza,
Sio Simba tu. Au kisa ndio mbaya wako siku zote.
yule ni mchawi wangu, mafanikio yangu ananionea gere.
Mchawi. Yaani mchawi wako na pia yeye pia anakuambia mchawi wake.
Mchawi wangu ni Simba.
Na yeye pia mchawi wake ni wewe.
Sikiliza, mimi siwezi kuwa mchawi wake. Mimi ni mchawi wa mafanikio, nimefika mbali. Umenielewa?
Nakuelewa.
Yeye ndo nusu fainali ya kwanza, tena akitokea nafasi ya tatu na ya nne huko. Mimi ninacheza fainali nilikuwa nafasi ya tatu au ya nne. Timu nilizokuwa nakutana nazo zilizokuwa zinaongoza ligi kwenye ligi yao ya nyumbani.
Ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi sasa hivi unajua.
Nani?
Ubaya ubwela unafanya kazi.
Ubaya Ubwela kwenye nafasi ya tatu ya nne huko.
Ya nne.
Nafasi ya tatu ya nne una Ubaya Ubwela.
Nyie mpo?
Nani?
Nyie.
Mimi nimetoka klabu bingwa kwa wanaume.
Ndio wanavyotamba nyie mpo.
Ngoja, shirikisho ni sana WAFCON na WAFCON.
Sawa?
Umenielewa?
Sawa, AFCON lakini wao wanatamba wanasema sawa sisi tumeshiriki.
Shirikisho. Yes, mwanamke lazima tambe.
Nyie mpo wapi?
Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Umenielewa?
Mwanamke yake?
Akiwezeshwa anaweza. Shirikisho ni WAFCON. Shirikisho ni WAFCON, narudia tena.
Pia tena.
Shirikisho ni WAFCON.
Sawa sawa tuendelee.
Umenielewa? Mimi huwezi ukanitambia mimi hata siku moja. Kama naamini ana hoja, aje mezani. Aje dukani kwangu hapa Uchebe Yanga.
Watakuja wengi. Watakuja wengi.
Waje. Nani mwenye akili unayemuona?
Utampa na ofa.
Nani mwenye akili?
Wapo wengi.
Mimi akishinda nampa zawadi ya simu. Nani unamuona? Nani?
Mimi mwenyewe nakuweza.
Nani?
GB 64.
Jibisana ananiwaza mimi. Mlete. Mlete. Mlete.
Nitamleta.
Mlete.
Nitamleta.
Mlete, akishinda nampa zawadi ya simu.
Nitamleta.
Mlete, mwambie Uchebe GB 64 kama una hoja za msingi za kubishana Uchebe, twende. Anakwambia hivi, wewe sasa hivi uko WAFCON.
Sasa.
Umenielewa?
Sasa Uchebe, kwa kuelekea mchezo wa Simba, ili kwa kumalizia umalizie na angalau tala moja la mwisho kwa sababu muda unatuacha. Kwa kumalizia mchezo wa Simba, marudiano huko South, tutakuwa na mchezo wa design gani watatoboa? Tupe la mwisho.
Yaani hii iliyotokea, kama mnakumbuka matokeo ya Orlando Pirates. Orlando Pirates alishinda kule, akaja huku akapata, akafanyaje?
Ilikuwaje?
Akafungwa goli 3. Kwa hiyo huku na akaongolewa Simba. Haya goli moja ndo aibu atakayotoka nayo. Hawezi kuendelea na haya mashindano Simba.
Kama nyie.
Anatoka fainali na watu wake.
Kama nyie.
Fainali lazima ugue umechukua ubingwa wa ndani.
Watu wake hao kina nani?
Umenielewa? Kama Yanga
Kina Uchebe hao.
umenielewa? Sisi tulitoka tumekuwa bingwa FA, bingwa ligi kuu, yeye ameenda kwa ubingwa gani?
Ndio wanaotafuta.
Mwanamke akiwezeshwa, mwanamke akiwezeshwa, akiombea anatibika.
Anajisaka. Anaweza. Anaweza.
Umenielewa?
Sasa
Hey, kishungi cha sigara, hey, wameenda nacho kule. Wanataka.
malizia.
Wanatoka.
Malizia tena.
Wanatoka, hawawezi kuendelea. Wana wachezaji gani?
Ushachungulia kwenye VAR yako.
Muda mrefu kula viala zizibwi na nani na mafuta. Hapa si waliweka mafuta. Kula anaenda kukutana na Sandawana. Wanaijua Sandawana wewe? Unaijua Sandawana wewe? Unaijua Sandawana wewe?
Unaingia kwenye mji wa mapiano.
Kule mapiano baba. Wakigeuka anapelekewa moto. Wakigeuzwa kuna wimo.
Hawapoi.
Imo tena. Mara imetolewa 3. Inarudi nyumbani hapa. Wewe unaleta ujinga na Sandawana.
Uchebe, Uchebe, Uchebe Yanga, muuza simu maarufu kabisa katika jiji la Kariakoo.
Yes.
Mimi hapo naweza nikasema shukrani. Tutie nukta hapo hapo.
Asante. Mimi naambieni bye bye, warudi kumaliza viporo. Majeruhi waliotuwekea kwetu tunawarudishia.
Sandawana, mimi ni mwana wenu, tuko pamoja.